Mnasinzia, mnasinzia mchana. Haki! Haki sawa kwa nani? Tunataka haki sawa na furaha, eh? Ndio ajenda yetu ya sasa. Nani anafundisha haki sawa na furaha? CUF, Chama cha Wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Taifa Chama cha Wananchi CUF, na Mheshimiwa mgeni wetu mwenyekiti wa NCCR Mageuzi, nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kongamano hili la leo likafanikiwa na likafana sana, pamoja na juhudi tulizozifanya, lakini kwamba mkono wa Mwenyezi Mungu uko na sisi, na kawaida mkono wa Mwenyezi Mungu unakuwa pamoja na wale wanaofanya juhudi. Niwapongeze wilaya ya Ilala kwa juhudi mlizofanya, na pia nichukue nafasi hii kuzipa hamasa wilaya nyingine waige jambo hili zuri. Mambo mazuri ndio yanayofaa kuigwa na mambo mabaya yanafaa kulaaniwa na kupuuzwa. Wilaya nyingine muige mambo haya, mufanye katika wilaya zenu pia, na ikiwezekana mufanye wilaya kwa kujumuika. Tufanye jambo kubwa kabisa la mkoa wa Dar es Salaam ambao una wilaya 5, tuweze kuonesha hasira zetu, hasira za kudhulumiwa haki zetu. Hakuna jambo baya kama dhulma katika dunia, hakuna jambo baya kama dhulma, na mwenye kudhulumiwa huwa hasahau, yule mwenye kudhulumu huwa anasahau haraka. Ukidhulumiwa unakuwa umewekewa kovu kwenye moyo, na kovu lile halifutiki kwa maneno ya kejeli, lakini linafutika kwa kukaa pamoja mkajadiliana mambo mema kwa ajili ya nchi yenu. Tanzania ni nchi yetu sote. Tunakaribia miaka 60 ya uhuru wa nchi hii, lakini tunategemea tuone mema, tunaona mabaya. Ni jambo la kuhuzunisha sana. Mada zitakuja kutolewa, lakini nataka nimnasihi mama yangu Mheshimiwa Rais. Nilikuwa nikimwita dada wakati tuko bungeni, alikuwa waziri wa Muungano, nikimwita dada. Sasa ana cheo cha mama, na mheshimu kwa cheo cha mama na cheo cha rais, lakini nimuombe atembee kwenye maneno yake kama anavyosema, hapendi kudhulumu, afanye kwa vitendo. Rais aliyetangulia wa awamu ya nne Mheshimiwa Kikwete alikuwa anasema maneno ya kuambiwa, akili za kuambiwa changanya na zako. Na yeye mama nimuombe asisikilize sana wapambe, wapambe watamharibia future yake. Profesa hapa alimnasi mwanzo alianza kulifungua bunge kwa maneno mazuri, na akamwambia tunatarajia ushinde ile nishani iliyotolewa na Mo Ibrahim, ambayo ni nishani yenye heshima kubwa na ina thamani kubwa katika bara letu la Afrika. Sasa watu wanamharibia mama ili isionekane mwanamke ndo kashinda. Wanawake ni mashujaa, wapo wanawake mashujaa wametajwa katika vitabu vya dini. Wapo wanawake mashujaa wametajwa katika vitabu vya dini. Bi Mariam, sura nzima katika Qur'ani imepewa jina lake Mariam. Hakuna sura imeitwa Muhammad wala Harun, imeitwa Mariam kutokana na ushujaa wake. Huyu ni mama wa Nabii Isa, wenzetu wanamuita Yesu, ni mama yake huyu. Kwa hiyo Mama Samia, fuata miguu ya Mama Mariam, uifanyie mema nchi hii, tukukumbuke. Usiwafuate wapambe watakao kuharibia kama walivyomharibia aliyekutangulia. Haki, haki sawa kwa nani? Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mimi Julius Joseph Masabo, katibu wa habari na uenezi kwa umma wa chama cha ACT Wazalendo kupitia ngome ya vijana, napenda kuwatakia Icon TV heri na fanaka wanapoelekea kusherehekea sikukuu yao ya kutimiza miaka 5 ya kuihabarisha Tanzania, miaka 5 ya kuihabarisha dunia, miaka 5 ya kutoa taarifa sahihi Na kwa wakati sahihi kwa taifa letu. Mimi kama kijana nafarijika kuona timu ya vijana wa Icon TV wakifanya kazi kubwa ya kuihabarisha Tanzania na dunia kwa ujumla. Happy birthday Icon TV.
Walisema hayajai, sasa yanamwagika.